Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces.
Halo, shoga yangu, siamini kilichotokea. Nakwambia kaondoka mtu na shangazi yake wametoka. Yaani siamini, nimebaki queen mwenyewe kwenye nyumba. Nyumba ya moto ya moto. Hey, wameondoka shoga. Nakwambia huyo mtaalamu nimemnyoshea mikono. Yaani hii kali ya mwaka, yaani kanipa kali ya mwaka shoga.
Sonia, bado umechukia?
Jason, mbona unapenda sana kuongelea mambo yaliyopita?
Lakini nakuona bado umekasirika Dr. Sonia.
Hem, tuzungumze mengine. Mimi nitakuwa sawa, we niache, mimi nitakuwa sawa tu. Kwa hiyo usijali,
Lakini Dr. Sonia, mimi kila nikikuangalia na kuona uko sawa kabisa.
usijali, nitakuwa sawa na kuahidi.
Mimi naomba uwe sawa. Nikuombe kitu. Tunaweza toka leo.
Angalia baadaye, siwezi kukujibu sasa hivi.
Lakini na pia sio lazima kama uko sawa na unataka kutoka na mimi. Nitakusubiri mpaka utakuwa sawa, tutatoka. Lakini nikipata nafasi ya kukushauri, nikikushauri kwamba tutoke ili akili yako ikae sawa.
Mimi naomba tutadiscuss muda mwingine, please.
Anyway, hamna shida basi, mimi natangulia.
Okay, mimi bado napata breakfast.
Ah, unanitoroka sio?
Ndio.
Ah, ndio.
Hivi Ken, nikutoroke ili iwe vipi yani? Mimi nilijua kuwa unataka kuzungumza na mimi.
Unajua wewe unafanya makusudi, ndio maana unapuuzia. Kwa sababu unajua maneno yangu yako kama moto, na wakati mwingine yakikupiga pap kama jiwe.
Yaani humu ndani nikifikiriaga watu wapuuzi, wapuuzi wanaoongeaga ujinga ujinga, wewe ni mmoja wapo. Ni lazima unuse kila kilichopo humu ndani.
Mimi unazungumza kweli, mimi ni mjinga afu mtu wa ovyo, na mimi siwezi nikaona kitu nikakivumilia. Mimi kama unavyosema watoto wa mjini, friji haligandishi, yani mimi friji langu ni bovu.
Haya, una jipi lipi?
So dakta, nasikia tumefungua shirika la utapeli. Unajua Dr. Susan, hata kama umaskini sio hivyo unachofanya wewe. Mimi najua hapa unawachonganisha mpaka wagonjwa. Unasema utawasaidia. Wewe huwezi kumsaidia mtu. Wewe utamsaidia nani? Wakati mwingine nakujua unaziki mpaka chini ya miguu. Wewe sema utakujinufaisha mwenyewe tu.
Ken, una jingine?
Nyingine na unaona hata mimi za kunifanya. Mimi naiba hapa kidogo kidogo. Sio wewe unavyofanya. Eti wewe utakusaidia walemavu wewe. Usaidie sio akina mama, sijui usaidie watoto. Wewe akili hizo umezipata wapi? Haki ya Mungu wewe, siku ya mwisho Mungu atakuchoma moto. Alafu sio serikali iko wapi? Serikali inataka ifuatilie watu kama nyinyi ambao mnadhulumu yatima, sio nini na nini. Wewe huwezi kumsaidia mtu, wewe una ziki.
Da.
Nimechoka afu na Ken, ujue samaki mmoja hawezi kuozesha bahari nzima. Kuna wengine wanaobaki na wanaona.
Alafu nyinyi matapeli mnakuwaga na maneno mazuri na mko tayari kutumia vifungu vya dini kwa ajili ya wizi tu.
Dr. Susan, leo usiku natoka na Jason. Kwa hiyo tunaweza tukatoka wote.
No.
Is it kwa kuwa hujisikii au kwa sababu natoka na Jason?
Yote yako sawa.
Sawa.
Na sio kwamba siendi kwa sababu sikutakii furaha au la. Hapana. Najijua mimi ni mtu wa bahati mbaya sana. Na ndio maana huwa najiweka low key.
Na hiyo ni dhana tu ambayo unaweza ukaibadilisha. Kwa nini unaishikilia?
Sonia, tabia ni ngozi. Hata ukijikata utaambiwa umejipaka.
Sasa hiyo inahusika nini hapa? Yaani kuna kibaya kipi mimi kutoka out na wewe?
Sonia, let's say mimi simkubali huyo Jason. And you know that. Simkubali at all. Kwa sababu haya yote nilishayaona kwa Jennifer. Walishampiga picha za utupu nini wakamdhalilisha. The same thing inaendelea kwa Mrs. Lewis. And now you? Mimi kiukweli I don't like dramas. Sitaki hizo drama. Ila we kama unaona you okay with it, then fine and good. Go. Nikutakie kila la heri.
Lakini it's just out. Just out. No mapenzi, no nini. We are not even dating.
Okay, just out. Go. Nenda.
Susan, unajua unapenda sana kuchukulia vitu serious. Ila mimi nikushauri kitu kimoja. Love is a beautiful thing. And shit happens. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe give yourself a second chance.
Yes, I will. Definitely I will. Ila sio leo. Go have fun.
Kusema kweli, naanza kuona mwisho wangu sio mzuri. Sijui nifanye nini. Maana ni wazi Dr. Lewis kashajua kila kitu changu. Lazima nimdhibiti Dr. Susan, la sivyo atamwaga ugali wangu.
Dr. Susan, yaani mimi kuna swala linanipa mawazo sana unajua.
Kwa nini?
Mimi najiuliza Jennifer atakuwa wapi?
Mwenyewe siwezi kujua, lakini naamini popote alipo yuko sawa. And she's very happy for that matter.
Mimi sijui kwa nini moyo wangu haunipi. Yaani nahisi tu kama atakuwa yuko sawa.
Why?
Tunaona anatafutwa kila kukicha. Nyumbani Jennifer yuko wapi? Kazini Jennifer yuko wapi?
Sonia, wewe ni mgeni na Jennifer? Yaani ukiona Jennifer anatafutwa maana yake kafanya tukio huko. Ndio maana anatafutwa. Alafu pili, Jennifer kama unavyomjua hawezagi shida. Hapendi kashikashi, maisha magumu hapendi na hawezi. Mimi na wewe ndo ndugu zake. Kwa hiyo kama ana tatizo lolote lile angekuwa kashatupigia simu. So mimi naamini she's fine wherever she is. She's okay.
Ni sawa unachokisema. Japo kiukweli bado mimi na maswali. Hawa watu watakuwa wamewafanya nini? Haya, tukiachilia mbali hayo maswala yake. Muda wa kurudi kazini unakaribia. Mpaka sasa hivi hayupo.
Bwana, mimi nadhani tusali na tuamini kuwa yuko sawa. Mwisho wa siku yeye si mtu mzima, anajielewa na anajitambua. Muda wa kazi ukifika atakuja. Okay. Anyways, Jason anakupenda.
Dr. Susan, mniache bwana.
Nikuache nini? Nikuache nini?
Jason atakuwa na stress, anamwaza Jennifer na sio mimi.
Wewe, I'm being serious unajua. Though sikushauri kuwa naye, lakini anaonekana yuko serious. Okay.
Yeah, but tumpe muda, acha aongeze jitihada. Siwezi kuahidi chochote kwamba nitakuwa naye or anything, lakini Tutaona. Na namba mpya inanipigia.
Si upokee utajua ni nani wakati huo.
Yaani mimi kiukweli saa hizi hizi namba mpya hizi, yaani zinanipa mashaka. Sijui kama ni wale wapuuzi wanataka watusumbue.
Pokea.
Hello? Nani mwenzangu? Ndio. Sawa. Dr. Susan. Ni mkuu wa kituo amenipigia.
Anasemaje?
Anasema kuna jambo la dharura ni ripoti kituoni. Please naomba unisindikize. Yaani nimeshaingiwa na wasiwasi, sijui kutakuwa na nini.
Okay, ila ni lazima nitoe taarifa kwa Dr. Lewis. Siwezi kuondoka hivi hivi. And are you sure wametaka uripoti sasa hivi?
Na sijui kutakuwa kuna nini.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Yes.
Pole kwetu sote.
Kwa kweli. Maana kumpoteza kijana mdogo kama yule aisee, inauma. Simaanishi kwamba wazee ndo wanastahiki, hapana. Lakini kwa binadamu aliyeishi miaka mingi, aisee inauma.
Ni kweli. Na ndio maana wazee wanapoondoka tunasema kwamba tuna celebrate kwa miaka ambayo wameishi.
Na hicho ndio nilichokuwa namaanisha sasa. Lakini pia nadhani vijana tunatakiwa tujifunze kitu kuanzia maisha tunayoishi na marafiki tunaochagua kuwa nao pia.
Ni kweli, lakini bado nina wasiwasi na huo muktasari.
Kivipi?
Unajua Susan, kwenye haya maisha ya binadamu kuna muda unakosa budi kabisa, wala option yoyote ile.
Godfrey, hakuna fumbo linalokosa ufumbuzi. Mimi naamini. Every problem has a solution.
I see.
Yeah.
Hivi una mpango gani wewe na Godfrey?
Kwa nini?
Maana siwaelewi.
Yaani unavyoongea hivyo utadhani sisi tunakuelewa.
Okay. Hebu niambie, pesa ulizompa ni za nini?
Of course yeye anaenda sehemu mpya. Na mazingira mapya. Atahitaji fedha za kuanzia maisha.
Kwani niliwahi kukuambia kwamba ukamtafutie mtoto wangu kazi?
Kazi katafuta yeye mwenyewe. Mimi kanipa taarifa kama alivyokupa wewe.
Kuna kitu unanificha.
Na kama kipo, sio kuhusu Godfrey.
Okay, ni sawa. Na wewe ni nini kinakusumbua?
Hakuna.
Hakuna wakati nimekuona umetumia dawa pale.
Nimeanza dozi ya kisukari.
Dozi ya kisukari. Kwa hiyo uliona kwamba ukiniambia mimi nitanenepa sana.
Wala. Mimi nilijua wewe utajiongeza, wewe kama wewe. Najua unahangaika sana kutafuta njia ya kuniua. Lakini nashangaa utaenda kupata nini?
Unajua hayo maneno unayoniambia, nikikuitia polisi hapa utafunguliwa mashtaka.
We nenda tu polisi, nenda, alafu tuone mimi na wewe ni nani atafunguliwa mashtaka. Na usisahau ile siku niliyowaomba wakuachie, arabi yako bado ninayo.
Halo? Yaani namalizia sasa hivi natoka dakika 2 tu. Ah, okay sawa. Haya, haya.
Sasa mke wangu, utarudi saa ngapi sasa?
Kwani vipi?
Sasa mimi si nataka kujua mke wangu kwamba saa ngapi utakuwa umesharudi.
Wewe sema unataka nini?
Kwani wewe mke wangu, hali yangu mimi si unaiona ilivyo? Kukuuliza mke wangu utarudi saa ngapi ndio kosa?
Kwa hiyo mimi niache kufanya shughuli zangu, si ndio? Unataka nikae hapa na wewe, niache kufanya shughuli zangu, niache kufanya mambo yangu, nibaki nikae hapa na wewe?
Basi aishe mke wangu.
Tena usinitibue. Na ukiendelea kunitibua, utaniona hapa kesho au kesho kutwa.
Shida yangu mimi naumwa kama hivi unavyoniona, na mfariji wangu ni wewe, na wewe unaondoka. Sasa sijui utarudi saa ngapi.
Kwa hiyo kama unaumwa, mimi daktari, mimi nesi, kama unaumwa mimi nikufanyeje? Kwa mimi sina kazi za kufanya. Una ndugu?
Basi naomba mpigie simu dadangu ili aje.
Mimi naona wewe una shida. Kwa mimi hapana akili zangu timamu. Nachukua simu yangu nampigia dada yako. Kwa sababu sina kazi za kufanya. Si ndio? Wewe una namba yake?
Mimi naogopa kwa sababu hakuondoka vizuri alivyoondoka hapa, na wewe mwenyewe umeona. Sasa ni vyema basi msaidie tu kumpigia dadangu aje.
Mr. Gido, huo muda sina. Narudia tena, huo muda sina. Siwezi kuchukua mimi simu nikampigia simu dada yako hata siku moja. Tena hasa kwa simu yangu. Hicho kitu sahau. Umenisikia vizuri? Tena naomba tusipotezeane muda.
Well, my point is nina some foundations ambazo zingine zinafanya kazi, lakini nyingine nilikuwa nataka nianzishe hapo hospitali.
Huo muda mchafu wa kwenda kukaa jikoni kukupikia, kutengenezea chochote mimi sina. Nenda kamwambia yule mwanamke wako unayemuona wa thamani sana akufanyie hiyo shughuli.
Shida yako wewe haraka, na unajua kabisa mimi nimekalia kutikavu. Kila ninachofanya nafuatiliwa, kila hatua nayopiga watu wako nyuma yangu.
Mimi ninavyohisi, nahisi kama Mr. Mkamba anakupenda, na hiyo ndio sababu inayomfanya haruhusu wewe kuwa kwenye mahusiano na kijana wake.
Yule mwanamke hakuwa sahihi kabisa kwako, bali alikuwa na tamaa, na ndio maana amefanya njia zote mimi na Natalia tuondoke mikononi mwako.
Interesting. Kwanza nikupe pole kwa kupoteza wazazi wawili ukiwa mdogo sana. Kama unataka msaada wangu wowote, please usione tabu kuja tena kama hivi.
Nilikuwa na changamoto moja, naomba unisaidie. Unaweza kunisaidia kunielekeza kwa Nurse Margaret?
Mimi na wewe tulishamalizana. Sina mazungumzo yote na wewe. Yaani utakula ulikopeleka mboga. Sio hapa.
Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.